Nenda dada.
Yaani jamani, yaani unajua nikiwa huku saluni mimi waga nasikia raha sana.
Kwa nini?
Unajua nyumbani, yaani mume wangu anazingua sana. Yaani akirudi kutoka kazini, kwanza haji nyumbani moja kwa moja. Yaani moja kwa moja anaenda kuna club moja hivi huwa anaenda. Yaani yeye kurudi ni asubuhi. Alafu akirudi ukimuuliza haji, anakupiga. Atafanya, yani ni kwamba hatuelewani. Unajua natamani tu kulala hapa saluni yani. Yaani kurudi nyumbani naonaga shida. Maana yani nikishaona naye yani ukimuuliza chochote, yaani yeye ni ugomvi, ni kipigo jamani. Nafanya yeye nifanyeje yani hebu ili yani niishi naye vizuri. Maana yani nimechoka na haya maisha. Yaani nimechoka sana. Kwa marafiki zangu naombeni ushauri hapa.
Mbona kijana mwenyewe anaonekana mtaratibu, hana shida yoyote. Eh?
Taratibu wapi? Mtaratibu huyo? Au mjui? Hujaishi naye wewe.
Lina, rafiki yangu, naona unalalamika hapo eh?
Abe,
Kuhusu jambo la mume wako. Mbona jambo dogo tu rafiki yangu.
nifanyeje?
Wewe ukitaka cha kufanya, mtafute shoga yangu hapa, mkae tuyazungumze, tuyajenge kabisa.
Kweli?
Utafurahi
Se, nitafurahi sana. Hivi kweli utanisaidia? Tutakuja kuelewana?
kabisa kabisa, yaani mtaelewana, mtapendana eh?
Ah. Basi sawa, haina shida.
Wala hata usihofu, mtafute shoga yangu.
Nitakutafuta ndugu yangu. Poa.
Shoga yangu, mbona kama mmeo hana shida au ni wewe unakuwa una nani, una kasoro labda? Hebu Lina niambie kweli.
He. Sasa hapo ukiniangalia mimi na kasoro gani? Hmm? Na kasoro gani?
Ndugu yangu, sikiliza nikwambie kitu.
Wewe haujui. Yaani ungekuwa unaona basi hata usingeuliza hivyo wala usingesema hivyo.
Sikiliza kitu nikwambie mdogo wangu, ndoa za siku hizi zinataka uvumilivu, tena uvumilivu wa hali ya juu mama. Mumeo unatakiwa umuhendo vizuri, kaa naye vizuri, uchunguze, ujue ni nini kinachosababisha mmeo asilale nyumbani. Wewe utaishia kulalamika, oh, mume wangu alale nyumbani, mume wangu kimepanda kimeshuka. Lakini kaa uangalie, utafakari, jichunguze mara mbili, mtoto wa kike.
Maneno unamwambia.
Lazima tumwambie, si mwanamke mwenzetu.
Ah, shoga umezidi, maana sio unamwelekeza, unamchamba.
Acheni kumpoteza. Acheni kumpoteza.
Hebu mwambie taratibu.
Hebu mwambie huyo.
Ah,
Eh.
Acheni kumpoteza.
eh. Sio tunampoteza, unamchamba shoga yangu.
Kwani uongo? Uongo.
Unatakiwa umwambie maneno hata kama anakwenda kumwambia mme wake, yanamuingia.
Wewe Rozi, sikiliza Rozi, nikwambie naye umezidi.
Eh.
Hebu
Sio nimezidi.
Dada, punguza mdomo, sikiliza nikwambie.
Sio nipunguze mdomo, nisikia nikwambie shoga yangu. Wewe huyu ni mwanamke mwenzetu, kashatuambia kwamba shida yake ni wewe, ni kuambia bwana mimi nitakupa msaada ushauri huu. So una
Utulie tuli. Na muda gani kwenye ndoa yangu? Mwaka wa ngapi? Mwaka wa 15 huu dada, nimekaa nimetulia. Ni uvumilivu ndio unaoneka kwenye ndoa mama. Ndoa inahitaji ustahimilivu. Haya. Nimeshuka. Nitaishi hapo hapo, nimeishuka.
Ah!
Shauri yako, endelea kuwasikiliza.
Eh, niache mama we, niache.
Dada, endelea kuwasikiliza. Watu wanapenda kuwasikiliza, wasikilize.
yeye amekaa kwenye ndoa miaka 10, hebu nisikilize. Yeye amekaa kwenye ndoa miaka 15. Alichokivuna mpaka sasa hivi kipi? Kila siku mama minundu akija hivi. Shoga yangu juzi ulimuona?
Mnaongea habari za ndoa, mnatutisha sisi. Sisi tunaogopa jamani kuingia hata kwenye hizo ndoa.
Mdogo wangu sikiliza nikwambie, hata usiogope, wasikutishe. Mwanaume ni kama mtoto mdogo dada, unatakiwa umhendo. Umkee, unajua kumkea? Yaani unambeba kama mtoto vile unavyomtunza mtoto nyumbani. Mdogo wako vile vile. Tuashumu labda una mdogo wako pale, unamtunza, unamkea. Mwanaume ndio anavyohitaji. Dada, mwanaume anataka kudekezwa, mwanaume anataka hiki, mwanaume anataka hiki. Sasa mwenzetu labda anajitia kiburi, utajuaje? Ndio inataka uvumilivu.
Mdogo wangu sikushauri.
Hata
Nisikilize, ukitaka kuingia kwenye ndoa shoga yangu usitake ushauri kwa mtu.
hivi unajua uvumilivu una
Wewe jipange mwenyewe hiyo ndoa, utapambana na moja huko ndani. Moto na baridi utajua huko chumbani. Au unasemaje shoga yangu? Hey, wewe acha.
Hajui chochote.
Hajui huyo.
Nyie ndio wale ambao yamewashinda kwenye ndoa zenu, mnamshauri mwenzenu vibaya. Unataka umpeleke wapi wewe kwa mfano?
Kwa hiyo mwanaume akunyanyase tu umeganda, Jamani.
Ngoja nikuulize. Sio mwanaume akunyanyase. Ni jinsi gani mnavyoishi na waume zenu nyumbani? Mama, unatakiwa wewe mtoto wa kike.
Mwanaume anabebwa habebeki, shoga yangu. We vipi?
Hivi kwani wewe mume wako alimbeba kwenye mbeleko gani? Hebu tuambie shoga yangu. Mwanaume umembeba kwenye mbeleko gani shoga yangu? Maana naona unavyojiachia. Hey, inaonekana yani wewe mwanaume yani kashikilia.
Yaani kashikilia kweli kweli.
Janja huyu sio bure. Huyu sio bure.
Haya, mimi nawasikiliza tu. Hamjui kuwa familia zetu tunatakiwa, yani unatakiwa uikee familia, yani the way unavyojithamini wewe unatakiwa umthamini mume wako zaidi ya sana.
Bwana, familia zilikuwa zamani kwa babu zetu bwana, sio kwa sasa. Sasa hivi tunaishi kidijitali bwana wewe.
Kila mtu anaishi maisha yake.
Haya, kama ndio maisha yenu mmejichagulia, sasa mimi niseme nini? Aka, mimi mwaka wa 15 mama niko kwenye ndoa yangu nadumu.
Sawa shoga, umeshinda wewe.
Aka, sina shida. Mtajua nyie.
Mwana machimu nengeleke ya kwiza kulagola bamno ikologendo nalo dimile nalizani nagolagola bamno nababeja nabenjoko matatizo kwabale ikoni moyo hoyo na chagula kose kose anolo mwize mlesi menza unene.
Hodi. Hodi.
Karibu karibu, hamna haja ya kupiga hodi kwa sababu safari yenu nimeona tangu mlikotoka nyumbani. Karibuni sana, naomba mkae. Ekole moyo hoyo na chagula naliza ninakwambeleja bamno moyo hoyo na hangelwa.
Mganga,
Ndio nakusikia. Sema shida yako.
nimemleta rafiki yangu Lina,
Ndio.
ana matatizo na mme wake.
Aha.
Kwa hiyo nilikuwa nimemleta umsaidie.
Sawa sawa. Lina, karibu sana hapa kwangu. Nadhani leo ndio itakuwa siku yako ya mwisho kupata matatizo. Tafadhali naomba unielezee matatizo yako na kusikiliza.
Mganga, shida yangu mimi mume wangu ananipiga sana nyumbani, yani akirudi toka kazini, yani ni mkali, ananipiga, yani ni ugomvi kila siku, hatuna amani. Yani nataka nimtawale, yani mimi ndo nataka niwe juu yake ili aache kunipiga, aache kunisumbua. Yani mimi sina amani na ndoa yangu, sina amani. Kwa hiyo rafiki yangu ndo amenieleza kuwa wewe unaweza kunisaidia. Kwa hiyo nimekuja hapa, naomba msaada wako mganga.
Kumbe shida yako ndio hiyo dada. Nakupa hii nyumba ya wakubwa. Hawa ndio wakubwa wangu, mizimu yangu. Nuia humu lolote unalotaka wakusaidie. Nuia. Shika kwa mikono miwili. Nuia humo. Nuia chochote ambacho nataka wakubwa wakusaidie. Sema yote dada. Sema yote, usiogope. Nadhani leo ndio mwisho wa matatizo yako. Yombaga chose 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 daka. Mizimu itakusaidia. Sema chochote dada, usiogope. Nuia chochote unachotaka. Mizimu itakusaidia. Leo ndio itakuwa siku ya mwisho ya matatizo yako. Na ukitoka hapa utakuja kunishukuru. Nuia yote.
Nimemaliza.
Umemaliza. Umeongea kila kitu. Haya sawa, basi hapo tulia hapo. Nakupa hii dawa. Nadhani itakusaidia. Komle. Ikobatawe no baboni nabingwe. Mwambe jonke moyo matatizo gakwe. Kesiyo mara kwanjo kwa mbeleja. Haya dada. Nakutengenezea hii dawa. Nadhani itakusaidia. Wengi sana wamekuja hapa na matatizo kama hayo hayo, na imewasaidia. Wamekuja hapa kunishukuru. Nadhani na wewe utakuja hapa siku moja kunishukuru. Ikoko mlemoni na bingwe milemweji. Nitekeleka gyoko mle pyoko semuambile jonke moyo. Fumba macho tafadhali. Fumba macho. Tega mikono yote miwili. Tega mikono yote miwili. Huku nanuia pia. Tega mikono yote miwili. Nakupa hii dawa. Ukifika nyumbani, wakati wa kupika chakula, hakikisha unaidumbukiza kabla chakula hakijaiva, sawa? Hakikisha mume wako haoni. Sawa? Eh? Hakikisha nani? Mume wako haoni. Haya, fumba macho tafadhali. Nyanyuka huku umefumba macho, halafu usigeuke nyuma tafadhali. Nyanyuka huku umefumba macho, usigeuke nyuma tafadhali. Haya. Matale bana komle moleja.
Batale bana komle mobeja. Batale bane mobeja koninhone moyo. One moyo bani ntabingwe.
Wewe. Yaani nakwambia yani mambo. Jamani. Jamani kipindi tumeenda nani kule? Yaani kwa uniambie kitu mwenyewe mambo. Yaani uniambie kitu mwana wangu hapa. Yaani hapa.
Kabisa aliyemlea na baba
Hivi ujana upoje? Ujana upoje? Nikizipata nimiliki mjengo, niwekeze niwe ya matengo, bosi nikifanyia cha pengo, ila pisizo nikiziona moyo unadunda tena.
Mama, tuletee maji na bia. Ne hapo.
Mimi situmiage bia. Natumiaga tu soda.
Ah, na yeye blaza vipi na yeye? Wewe muongezee bia, mletee bia nne hapo safari.
Kweli mi soda. Hamna, nashukuru. Mimi nakunywaga soda tu. Hizo tu soda zinanitosha.
Basi mpe soda tano.
Hapana. Na soda yote haya kwanza nikishakunywa mengine hapo na hiyo rahisi.
Wewe kwanza unakunywa soda gani? Mbona unanichanganya wewe?
Ah, sasa soda tu mimi nakunywaga mirinda nyeusi sema zimeisha hizi mirinda nyeusi, sema ndo kaniletea na hii Pepsi.
Utakunywaje mirinda na wewe?
Sema
Mletee basi hata tano hapo.
ah, inatosha.
Mletee.
Inatosha bana. Hamna, usijali. Unajua hela yenyewe ngumu sasa hivi utaharibu malengo.
Hivi unamuelewa huyu? Eh? Unamuelewa? Mtu gani huyu? Unapewa ofa afu unakuwa yani. Hebu mletee hizo soda basi, mletee anywe hizo hizo zilizopo. Hata saba tu kumwona hizo.
Hamna. Inatosha bana. Lipa leo, lipa soda.
Dada, tuwekee na mziki. Alafu namletea na huyu soda saba. Alafu unaletea bia mbili mbili.
Baby, watazame wale hawani.
Sana habari wewe.
Mpo ndugu zangu.
Ndugu yangu upo jamaa?
Tupo bwana.
Karibu.
Asante bwana.
Nishaanza kuondoka ujue.
Ah, hamna.
Kidogo tu ungenikosa mimi.
I see.
Nilikuwa nipo jamaa.
Mpo. I see.
Ndio.
Dada.
Abe.
Nakuomba kidogo.
Karibu.
I see, tupo bwana. Niambie.
Safi, kwema kwema.
Safi.
Mimi niko kwenye kazi tu bwana.
Safi. Sogea basi na unisikilize. Kwema.
Kwema.
Aisi, nataka chakula.
Chakula wali nyama maharage.
Wali nyama shilingi ngapi?
2000.
Na maharage?
Vipo je?
Hapo. Hebu nipe wali maharage. Niweke na mchuzi basi wa nyama.
Haina shida.
Haya.
Ngoja nitoe vyombo.
Ah, sawa. Hivi jamaa yangu, ndugu yangu wewe.
Niambie.
Hivi ngoja kuna kitu nataka nikuulize. Ile siku tupo pale kwenye ile baa tunakunywa vinywaji pale. Hivi kitendo alichokufanyia mke wako wewe ulikionaje? Mbona kama kitendo kilikuwa kibaya, yaani niliumia kwenye nafsi yangu. Hivi kakupa nini yule?
Hamna na wewe. Mbona kawaida tu, mbona kwani mbona tu kawaida, mbona hamna hata shida mbona.
Hamna, sio hivyo. Yaani anakudhalilisha mbele yetu sisi.
Kwani walikuwa tu wanacheza mziki na shemeji yake.
Sisi anacheza hapo, wanakisiana mabusu, wanakumbatiana. Hivi kweli haki hivi wewe rafiki yangu, hebu niambie wewe.
Sasa
Kakupa nini yule mwanamke?
hamna, yaani hiyo elimu.
Ndio.
Yule mwanamke mimi nampenda sana.
Ndio.
Yaani nampenda kuliko.
Ndio.
Hasa na mimi huwa sipendi nimnyanyase.
Ndio.
Kwa sababu mimi sipendagi yani mke wangu yani ajisikie vibaya, yani kama kitu anakipenda yeye basi tu haina shida. Umeona? Kwa hiyo yani
Hamna. Kwambie kitu bwana. Huo sio kweli.
Sijui jamaa yangu huyu karogwa, yaani hata sielewi.
Jamani, yaani ni mapenzi ya watu wawili, hamwezi kuyaingilia nyie. Labda wenzenu kuna kitu wanakitengeneza. Na ndio maana mnaona mwenzenu hana hata mpango na huyo mwanamke, hata kama akiwa na wanawake wangapi huko, wanaume wangapi, hata washoboki nao wanajuana.
Hivi dada yangu, nafikiri kuna mapenzi yetu umesema tumefika mbali. Tumefika mbali wapi? Yaani sema wewe ulikuwa haupo kwenye kitendo ambacho jamaa yetu alifanyiwa, ungekuwepo, sijui ungefanyaje kwanza kama wewe navyokuonaga wewe. Aha, haucheleweshaji.
Kwa mfano mtu unamhudumia mke wako, umemlipia mahari, kila kitu, afu mtu anafanya kitendo kile hadharani, afu bado unavumilia.
Yaani ndio nyie hamwezi kujua mambo ya watu.
Hebu achana nao, hebu naomba nisaidie maji ya kunywa.
Yaani hamwezi kujua manani
Achana nao.
Yeah.
mapenzi ya watu. Alafu mnavyoongea hivyo mwenzenu hata anashindwa kula.
Au kumbe unamsaidia kwa sababu na wewe ni mwanamke unaona,
Acheni bwana.
Kwanza ningejua mpo hapa.
Hamna, sio mimi mwanamke. Acheni mwenzenu wale kwanza kwa
Ningejua mpo hapa.
au kwa sababu sisi ni mwanamke sisi.
uhuru. Mimea wao ndio yao ikoje, wanaishije, wanajua wao, ndio maana alikuwa anamwangalia. Sasa wewe utamkabaje mwanamke? Mpe uhuru. Ukimpa uhuru mwanamke angalau kidogo hata atakuheshimu, lakini ukimkaba hivi ndio atakuzidishia dharau. Mwacheni mkaka watu wale.
Mimi mke wangu nampenda. Sababu mke wangu hana shida.
Mnaona? Ameona? Yaani kile mlichokiona hicho mwenzenu hajakiona.
Yaani hana shida kama mnavyo. Nyinyi ndio mnamchukulia yani kama mke wangu ana roho mbaya, lakini mke wangu wala sijui mnamchukulia mara sijui nini, sijui anadharau.
Dada, hebu angalia, au ulikuwa unamtetea mwanamke mwenzako?
Sio dharau.
Mimi simtetei.
Hebu wewe unamfanyia hivyo mume wako? Wewe unaweza kumfanyia mume wako?
Nani mimi? Inategemea na mimi namfanyia kwa vitu vingine, sio kwa hiyo ya kujionyesha mtaani.
Sasa sisi tumeumia kwa sababu ndugu yetu tulimuona kule tukanyamaza, lakini leo kwa sababu kaja lazima sisi tumwambie.
Basi atajirekebisha.
Brother, samahani. Hebu mimi niwaombe muende mkaendelee na majukumu yenu tafadhali, msije mkaniharibia mudi.
Alafu kitu kingine, msipende kufuatilia maisha ya mtu. Nyie hata kama mtakachokiona huko kiacheni, mtakuja kuvunja ndoa za watu.
Jamaa, hebu twende zetu.
Ila mjomba, kwa hicho tunachokifanya kwa wakati mpumbavu.
Huyu chana naye huyu atakuwa labda karogwa huyu.
Hayupo, sisi hatujakubaliana kabisa na wewe mjomba.
Haina shida.
Hicho kweli tumekataa mjomba, sisi tumekukatalia kabisa.
Msio mnafanya hivyo, msio mnafanya hivyo.
Hamna, sisi tumekataa.
Na mkifanya hivyo mtakuja kubomoa ndoa za watu wengine. Ndugu yangu, tuongezee maji.
Hamna kitu.
Haya, ongezee maji.
Achana nao.
Mengine hayo hapo ya kunywa.
Ah, sawa.
Haya.
Na.